Naam, karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Januari 8, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia klabu ya soka ya Simba. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports kesho wanarejea Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kwanza wa makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao watacheza dhidi ya JS Saoura ya Algeria. Kabla ya kwenda kuangalia taarifa hiyo ya Simba kurejea Dar es Salaam, mechi ambayo sasa inaendelea kwenye Kombe la Mapinduzi ni kati ya Simba dhidi ya Mlandege, na Simba wako mbele kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Haruna Niyonzima kwa mkwaju wa penati.
1, 2, 3. Niyonzima na Isiak. Niyonzima hivyo.
Hiyo inatupa fursa ya kuendelea na mshike mshike viwanjani, na sasa moja kwa moja twende kaungane na Masudi Lihenye akitujuza taarifa ya Simba kurejea Dar es Salaam mara baada ya mchezo huu dhidi ya Mlandege.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Haji Manara amesema wamepanga mpango mkakati wa kushinda mechi zote za hatua ya makundi klabu bingwa Afrika watakazocheza katika uwanja wa nyumbani.
Tumeweka mkakati wa kupata points kwanza 9 nyumbani. Asa kheri Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata ka draw kamoja tu away. Basi sisi tayari, kwa sababu mara nyingi ukiangalia kwenye timu zinazofuzu mara nyingi ni zile kuanzia points 10 kwenda mbele. Mara nyingi kama si mara zote. Kwa hiyo tumeweka huo mkakati na tunaanza nao Jumamosi. Tegemeo kubwa ni uwezo wa klabu yetu, uwezo wa timu yetu. Timu yetu ni nzuri, no doubt.
Simba wakiwa wanaanza mbio ya kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya JS Saoura wamezindua kampeni inayokwenda kwa jina la Yes We Can ili kuleta hamasa ya ushindi kwenye mechi zao.
Hii tuna launch leo na ndio utakuwa wimbo wetu na kauli mbiu yetu kwenye Champions League group stage. Tutakwenda na kauli mbiu ya Yes we can. Yes we can. Tumesafiria nyota ya Rais Barack Obama kwa sababu alifanikiwa, na sisi tunaamini kupitia nyota ya aliyefanikiwa tutatumia kauli mbiu yake ya Yes we can. Tutashinda, hawa watashinda. Watashinda kesho kutwa na inshallah watafanya vizuri kwenye Champions League hii.
Katika hatua nyingine, Haji Manara amesema mchezaji Erasto Nyoni atakaa nje ya uwanja mpaka katikati ya mwezi Januari kutokana na majeraha aliyopata kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya KMKM.
Jopo la madaktari wa Simba kwa ushirikiano mkubwa na madaktari wa taasisi nyingine lilifanya vipimo vya kina zaidi vya uhakika, na imejulikana sasa kwamba Erasto, kwanza tunachoshukuru, hatahitaji operation kwa maumivu au kwa majeraha aliyopata, hatahitaji kufanyiwa operation ya aina yoyote. Anachohitaji ni tiba maalum na mapumziko. Kimsingi ni kwamba inshallah katikati ya mwezi ujao tunaweza tukamuona tena Erasto kama mambo yatakwenda kama matabibu walivyotuambia.
Simba ipo kundi D pamoja na timu za Al Ahly ya Misri, JS Saoura ya Algeria pamoja na AS Vita Club ya DRC Congo. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Asante Masudi Lihenye, yes we can. Na tukichana taarifa hiyo ya Simba, kamati ya uchaguzi ya TFF imezindua rasmi kampeni ya uchaguzi mdogo wa klabu ya Yanga unaotarajiwa kufanyika Januari 13 mwaka huu kwenye ukumbi wa bwalo la polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Katika uchaguzi huo, wanayanga watakuwa na nafasi ya kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa timu hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Ali Mchungahela amesema kampeni za uchaguzi zitadumu kwa siku 5 ambapo wagombea wote watatumia muda huo kunadi sera zao.
Kupitia fursa hii natangaza kwamba leo ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni kwa wagombea na uchaguzi utafanyika kwenye ukumbi wa Police Officers Mess uliopo Oysterbay. Wanachama wanatakiwa kufika pale mapema sana kuanzia saa 1 ili tufanye uchaguzi mapema tumalize mapema. Swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea, kumekuwa na sintofahamu ya kadi. Watu wanauliza kura watapiga watu wenye kadi za namna gani? Kura zitapigwa na watu wote, wanachama wote wa Yanga wenye kadi za kitabu, kile wanaita kadi za kitabu, na kadi za benki ambazo zimehakikiwa ndio watakaopiga kura.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Sizi Alimo amewaomba wanayanga kuwa watulivu kipindi hiki cha kampeni pamoja na siku ya uchaguzi.
Niwaombe wanachama wa klabu ya Yanga, kampeni nina imani kwamba zitakuwa za utulivu na amani. Pia tarehe 13 siku ya uchaguzi, ni wengi wanakwenda kwa kupotoshana, kutakuwa na vurugu au kutajitokeza vitu ambavyo vya kutishia amani. Hapana, uchaguzi utakuwa uhuru na haki na utakuwa wa amani na utulivu. Hivyo tunaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Pia ni waase wale ambao mpaka leo kadi zao haziko, tuseme hazijalipiwa, waende kwenye matawi yao kwa ajili ya kuhakiki kadi zao na kuzilipia ili kuepusha usumbufu tarehe 13 katika kwenda kupiga kura.
Naam, taarifa hiyo ya uchaguzi wa klabu ya Yanga. Tugeukie sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya kujikongoja kwa muda mrefu, hatimaye maafande wa Tanzania Prisons wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo uliopigwa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika bila timu zote kupata goli, si wenyeji Tanzania Prisons wala wageni Mtibwa Sugar. Kipindi cha pili kilianza kila timu ikisaka kuibuka na ushindi wa pointi 3 ili kujiweka sawa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu bara. Alikuwa ni mlinzi Kilaka Salum Kimenya aliyefanikiwa kuiandikia timu yake goli la kwanza mnamo dakika 73 akimalizia mpira wa adhabu uliopigwa na Jeremia Juma Mgunda. Kiu ya kukosa ushindi kwenye uwanja wa nyumbani bado iliendelea kuandama maafande hao, ambapo kiungo wakati Jumanne Elfadhili aliiandikia timu yake bao la pili kwa mkwaju wa penalti baada ya mshambuliaji Adam Adam kuangushwa katika eneo la hatari. Na kisha Azam Sports ikafanya mahojiano na makocha wa pande zote mbili.
Kusema kweli wamesajiliwa wachezaji 25 au 30. Kwa hiyo wote waliosajiliwa wanaweza kucheza game. Inategemea nani unamchagua kwenye siku gani. Na unajua huu mchezo wa mpira ni mchezo ambao kila mchezaji aliyesajiliwa anaweza, mimi nafikiri. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba wachezaji wote wanaweza, na nimewaambia mimi nimekuja hapa hatuna first 11. Sio huyo tu, unaweza kukuta mabadiliko kila siku kwenye kila game. Kwa hiyo wachezaji wote wanaweza na wote nitawapa nafasi ya kucheza.
Sitokuwa na pengo lote kwa sababu nikuja na wachezaji 22, mwingine anaweza akatumika katika nafasi yake hiyo, lakini yote na yote namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu maamuzi ya maamuzi, anawezekana kakamilika, anawezekana kana mapungufu, lakini sheria yeye ndo alikuwa na tafsiri pale. Lakini ukiangalia unaweza kuona red card nyepesi kabisa, mtu yote anaweza kuona labda ile red card ilikuwa na makosa, lakini tunamwachia referee kama alikuwa na maamuzi ya uzoefu au kutokuwa na umakini yote, referee sasa yupo anaweza akafuatilia, lakini mimi kazi yangu mwalimu sio kulalamikia vitu kama vile.
Kwa matokeo hayo, Tanzania Prisons wamepanda nafasi moja wakiwashusha Biashara United ya mkoani Mara baada ya kufikisha alama 15 wakiwa wamecheza michezo 20, wakati Mtibwa akisalia nafasi ya 7 wakiwa na pointi 26 baada ya kucheza michezo 16. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Timu ya Simba na Azam FC tayari zimejihakikishia nafasi ya kucheza nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi msimu huu baada ya kufanya vizuri kwenye mechi zake za hatua ya makundi ya mashindano hayo yanayoendelea kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar.
Kombe la Mapinduzi ni iconic kwa Zanzibar, na kile ambacho tumepanga kukusudia ilikuwa ni sehemu ya sherehe, tunakiona msisimko mkubwa, nchi na simama, watu wanakuja mpirani kwa wingi. Ilikuwa slow, sasa hivi tunakwenda vizuri. Lakini kuhusu msimamo ni kwamba kuna makundi mawili, kundi A na kundi B kwa mujibu wa ratiba.
Na kwa kundi A inaonekana Simba wameshaingia nusu fainali. Kuna changamoto ya Mlandege, bila shaka anaweza akaingia au KMKM, kuna mechi zinachezwa ndo zitaamua, lakini Chipukizi wametoka. Na kwa taarifa tu kwamba tarehe 10 Chipukizi tumeshakatia tiketi wanarudi kisiwani Pemba. Wao labda watakuja kuangalia tu fainali huko Pemba. Na kwa upande wa kundi B, kwa hakika Azam FC inaonekana wataingia nusu fainali, lakini pia kuna Malindi jana wamefunga Yanga 2-1. Wana nafasi kubwa sana kwa sababu wote wanalingana kwa point, wana point 7. Kwa timu tatu kwa uhakika zimetoka, pamoja na kwamba baadhi ya mechi tutamalizia kesho kutwa, lakini kuna timu ambayo imejihakikishia hasa ni Simba kwa kundi A na Azam kwa kundi B.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeitangaza Misri kuwa mwenyeji wa mashindano ya Kombe la Afrika kwa mwaka 2019. Misri imeishinda Afrika ya Kusini waliokuwa wakiwania pamoja nafasi hiyo, ambapo kamati ya utendaji ya CAF ilipiga kura na Misri kufanikiwa kuongoza na kupata kura nyingi zilizosaidia kupata nafasi hiyo. Awali mashindano hayo yalikuwa yafanyike nchini Cameroon, lakini Novemba mwaka jana walipokonywa nafasi hiyo kufuatia kusuasua katika maandalizi ya viwanja pamoja na baadhi ya miundombinu. Misri imesaliwa na miezi 6 pekee ya kuandaa mashindano hayo ambayo kwa mara ya kwanza yatashirikisha timu 24 na yataanza kutimua vumbi mwezi Juni mwaka huu. Hii itakuwa ni mara ya 5 kwa Misri kuandaa mashindano hayo, mara ya mwisho ikiwa ni mwaka 2006. Naam, na taarifa hiyo ya Misri kupewa wenyeji wa michuano ya AFCON inatupa fursa ya kwenda mapumziko, tukirejea kuja kuendelea na mshike mshike viwanjani. Naam, tumerejea tena kwenye mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kule jijini Mwanza. Serikali ipo mbioni kutafuta wadau watakaosaidiana na halmashauri ya jiji la Mwanza kuboresha viwanja vya michezo na ujenzi wa majukwaa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini humo. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa michezo Juliana Shonza baada ya kukagua uwanja huo na kubaini changamoto kadhaa zilizopo uwanjani hapo. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe anatinga kwenye uwanja wa soka Nyamagana uliowekewa nyasi bandia na FIFA.
Karibuni sana, karibuni sana.
Licha ya ubora wa sehemu ya kuchezea, kukosekana kwa majukwaa ya kukaa mashabiki kinakuwa kilio cha wadau wa soka na wananyamagana kwa ujumla.
Changamoto kubwa katika uwanja wa Nyamagana ni ukosefu wa fedha za uboreshaji wa uwanja. Tunategemea kuomba serikali kuu pia iweze kusaidia ujenzi wa uwanja huu, ikizingatiwa kuwa kupitia uwanja huu shughuli za michezo na burudani zinafanyika, vijana wanapata ajira na vile vile ni chanzo cha mapato cha halmashauri.
Hapa jukwaa ni dogo, jukwaa kuu, lakini hakuna mtu anakaa kwenye kiti, watu wanakuja wanazunguka wanasimama. Kwa sababu hatuna majukwaa, uwezo wa halmashauri ya jiji la Mwanza kutumia own source kutengeneza majukwaa ni mgumu. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu umekuja, Mheshimiwa Rais aliweka nyasi, Mheshimiwa Rais alikuja kukagua timu, Mheshimiwa Rais alitusaidia pia uwanja huu usiuzwe. Hebu tumuunge mkono kama wizara kuweka majukwaa, tumshike mkono rais wetu.
Aidha, shirikisho la soka nchini TFF nalo likapewa salamu za wanamwanza.
Angalia michezo yote sasa hivi ni uwanja wa Taifa, uwanja wa Taifa. Hii si imefungwa, wamepeleka huko, wamepeleka Morogoro. Jamani, TFF ni Watanzania, tupeni na sisi fursa. Watupe sababu za msingi kwa nini Mwanza haiwezi. Uwanja tunao, hoteli tunazo, usafiri tunazo. SportPesa ilikuwa ije hapo, wamesema sasa ni Dar es Salaam. Ile sio chombo cha mkoa wa Dar es Salaam cha mpira, ni chama cha soka cha Tanzania.
Naibu Waziri Juliana Shonza pasi na kinyongo anapokea na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo.
Kwa hiyo mimi nimepokea ombi lenu la kutafuta wafadhili, kushirikiana pamoja na nyinyi. Tukae wote kwa pamoja sasa ili tuangalie namna gani ambavyo tutahakikisha kwamba tunaboresha vile vitu ambavyo vimebaki kwenye uwanja huu, likiwepo swala zima la majukwaa. Hapo vipi jamani?
Ukarabati wa uwanja wa Nyamagana ulifadhiliwa na shirikisho la soka duniani FIFA na halmashauri ya jiji la Mwanza kwa dola za Kimarekani zaidi ya 600,000, ambapo tangu uanze kutumika miaka miwili iliyopita, mashabiki wamekuwa wakipata burudani wima au wameketi kwenye mawe kutokana na kukosekana kwa viti na majukwaa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na mambo ya Nyamagana hayo. Na shirikisho la riadha nchini Tanzania RT limewapiga marufuku waandaaji wa mashindano ya mbio mbalimbali hapa nchini wanaoandaa mashindano bila kuwa na kibali kutoka shirikisho la riadha Tanzania RT. RT imefikia hatua hiyo kwa lengo la kuondoa udanganyifu kwa wadhamini pamoja na washiriki wa mchezo huo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Mbio hizo ni zile zinazoanzia kilomita 21, yaani half marathon, huku za chini ya hapo waandaaji wakitakiwa kufuata taratibu ili ziwekwe kwenye kalenda ya shirikisho la riadha nchini. Katibu mkuu wa RT Wilhelm Gidabuday anasema shirikisho limefikia hatua hiyo kutokana na uwepo wa mashindano mbalimbali yasiyofuata taratibu ambayo yamekuwa yakisababisha malalamiko, ikiwemo kwa washindi kuto kupewa zawadi kwa mujibu wa makubaliano.
Mashindano hayo kwa kweli kwa chama cha riadha ni kwenye shirikisho ni msaada mkubwa, kwa sababu ndio namna bora ya kuinua vipaji vya michezo. Kwa hiyo tumegundua sisi kama shirikisho kwamba kuna watu wanajitengenezea pesa zao. Yaani kuna watu wanatengeneza mbio kwa ajili ya maslahi yao. Sasa ni namna gani sisi tutafanya kudhibiti hayo? Mwaka jana tuliacha kwa sababu tuliona kabisa tumeshachelewa, wacha wafanye wanavyotaka. Lakini mwaka huu tunaanza kwa kutoa onyo hilo. Watu kama hao sisi hatuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hivyo mimi niwaombe waandaaji wa mbio wenye nia njema, tunawakaribisha.
Baadhi ya wadau wa riadha wakiwemo wakimbiaji wenyewe wameonyesha kuunga mkono hatua hiyo.
Wanakeuka masharti kuhusiana na mbio, wachukuliwe hatua kwa sababu wanaweza kuriski maisha ya watu.
Unajua kwenye mbio kuna vitu vingi sana, kwa sababu mtu anaweza akaumia kule akapata madhara mbalimbali, alafu kama itambuliki wale wakaingia mitini. Na wakati kuna fomu, unaposaini fomu kuna ambazo wanasema kabisa majeraha yale ya kawaida watakuwa wanahusika wao kwenda kutibu.
Miongoni mwa mbio zinazotajwa kuto kufuata taratibu ni zile za Dodoma Marathon zilizofanyika mwishoni mwa mwaka jana. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Uongozi wa timu ya Dodoma FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza upo kwenye hatua ya mwisho za kuikabidhi timu hiyo kwa jiji la Dodoma ili rasmi ianze kumilikiwa na jiji hilo. Katibu mkuu wa klabu hiyo Fortunatus John ameiambia Mshikemshike kuwa hadi kufika mwishoni mwa mwezi huu taratibu zote zitakuwa zimekamilika na rasmi Dodoma FC itaanza kumilikiwa na jiji la Dodoma.
Katika uendeshaji wa klabu yetu tumekutana na changamoto nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo tukarudi kwa mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu kumweleza changamoto ambazo tumekutana nazo ambazo zimesababisha mwaka jana hatukufanikiwa kupanda daraja. Kwa hiyo taarifa za timu kwenda jiji, sisi ndio tulishauri kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wananchi wa Dodoma kama wananchi wa Dodoma sasa tunaona mzigo huu unatuelemea, namna gani ambavyo tunaweza tukafanya basi, kwa sababu jiji la Dodoma na sisi Dodoma FC ni kitu kimoja. Kwa hiyo tuende timu ikakabidhiwa katika jiji ili jiji liweze kutusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo ni mchakato ambao tumeshiriki kuanzia mwanzo, na hivi tunavyozungumza na wewe viongozi wa Dodoma Football Club tunaendelea na mazungumzo na uongozi wa jiji kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu Januari taratibu zote zimekamilika, basi timu imilikiwe na jiji kwa asilimia zote.
Wazazi wengi huonekana kutounga mkono watoto wao pindi wanapoanza kujikita katika michezo mbalimbali wakiwa na umri mdogo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuona michezo haina tija katika maisha yao na kuwataka waelekeze akili zao kwenye masomo. Lakini hali ni tofauti huko mkoani Manyara kutokana na wazazi wa mtoto John Charles mwenye umri wa miaka 17 kumruhusu mtoto wao kujikita kwenye mchezo wa ngumi. Helen Kawiche anatuarifu.
Azam Sports imezungumza na Charles John ambaye ni mtoto anayependa mchezo wa ngumi, na hapa anaeleza ni kwa nini aliamua kuchagua ndondi na si mpira wa miguu.
Yaani mchezo wa boksa nimeupenda, uko vizuri na nimeona unaendelea vizuri sana, ndio na mimi nikaamua kujiunga. Naamini na watoto wengine waje tuunge nao, tuendelee kushindana nao. Natamani niwe kama Floyd Mayweather kwa sababu anapopigana katika mapambano yake anaweza kushinda au kutokushinda. Sababu anapigana vizuri, anacheza kwa tekniki nzuri na anashinda.
Mama mzazi wa mtoto Charles, Martina Lulu, anatoa wito kwa wazazi kuwaruhusu watoto wao kucheza michezo mbalimbali ili wawasaidie kukuza na kuendeleza vipaji vyao, huku kocha wa mchezo wa masumbwi Idi Sukari akieleza kipaji cha mtoto huyu.
Tangia alipokuwa mdogo anapenda kucheza mpira, boksa, aendelea kumruhusu. Mara kwanza nilikuwa namkataza, nikaona kila mara nikimkataza anaondoka, anarudi usiku. Namuuliza unaenda wapi mama, Unaenda wapi mama anachezaga? Namwambia haya, umependa? Yeye napenda. Nikamwambia basi endelea tu kucheza, Mungu anaweza kukusaidia ukatoka na mchezo huo.
Kwa kweli Chale ni mchezaji ambaye kwanza yuko makini, si mvivu kwenye mazoezi na chochote unachomfundisha anakifanyia kazi, na endapo utakuwa wewe haupo, mara nyingi unamkuta yeye mwenyewe anafanya mazoezi, anakifanya kile ulichokuwa unamuelekeza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana talent nzuri sana. Akipata mtu wa kumuendeleza vizuri, kwa kweli ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kailetea taifa yetu manufaa baadaye.
Ndoto za mtoto Charles John ni kuwakilisha nchi ya Tanzania katika miaka ya baadaye kupitia mchezo wa ndondi. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, huyo ni Francis Cheka wa miaka ijayo. Naam, hali ya uwanja wa mpira wa miguu wa mkoani Songwe CCM Vwawa huko katika hali mbaya kutokana na miundombinu ya uwanja huo kuchakaa, hali inayopelekea kudorora kwa mchezo wa soka mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Azam Sports imefika katika kiwanja hiki na kujionea hali halisi ya uchakavu wa miundombinu ya kiwanja na kuzungumza na baadhi ya wadau wa michezo mkoani hapa kujua wanaizungumziaje hali ya kiwanja hiki.
Uwanja kwa kweli umeharibika, na mimi pia nilikuwa na shauri kama mwanamichezo, nilikuwa na shauri kwamba uwanja ungeboresha, umeona, wauboreshe uwanja uwe mzuri, kwa sababu ukiangalia uwanja yani umeshachoka, nyasi hamna. Kwa hiyo hilo ni tatizo.
Kusema kweli uwanja hatuna, na kama kungekuwa na namna yoyote ile mara mia ungefungwa uwanja ili labda washituke kwamba kuna uwezo, washituke namna ya kuja kutengeneza, lakini sio kuacha hivi unatumika. Huu sio uwanja, hata watu wanakuja wanasema tunaenda uwanjani, ni basi tu kwa sababu.
Nimezungumza na meneja wa kiwanja kufahamu kuhusu majukwaa ya kukaa watazamaji, nini mikakati yao hasa.
Tunataka watu waje, wadhamini waje, ambao wapo huru waje watusaidie.
Tumekuwa na changamoto ya viwanja vilivyo bora. Tumekuwa tukitumia mara nyingi uwanja wa CCM Vwawa ambao ni wamiliki wa uwanja ni Chama cha Mapinduzi. Tumethubutu mara nyingi kutengeneza mazingira ya kuona kwamba uwanja ule unakuwa katika mazingira bora, mpaka ulipofikia pale kuweka seng'enge, ni chama cha mpira kilithubutu kufanya vile ilivyofanya.
Azam Sports ikatua kwa wamiliki wa uwanja huu ambao ni CCM wilaya Mbozi mkoani Songwe kufahamu wana mikakati gani juu ya kukarabati kiwanja hiki.
Lakini kwa sasa tumeunda kamati kwa ajili ya kuboresha uwanja, na wakipatikana wadau ambao tunaona kama wanaweza kuwa wana nia na dhati ya kuwekeza pale, basi tutawasiliana na chama makao makuu.
Kiwanja hiki kina ekari zaidi ya 9 na kina sehemu zote za michezo, lakini hakuna majukwaa, mazingira ya vyoo sio mazuri, hakuna maji, nyasi zimechakaa na kijukwaa cha viongozi ama wageni rasmi kimechakaa mno.
Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Singida imeendelea kushika kasi kwenye uwanja wa Namfua mkoani humo, ambapo Misuna Warriors leo hii imeibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Stendi Mtinko. Tupate undani wa taarifa hiyo na Emmanuel Amasi.
Ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa wa Singida imeanza kuunguruma ipasavyo katika dimba la Namfua kwa kushuhudia timu ya Misuna Warriors kutoa kipigo kikali cha goli 6-0 dhidi ya timu ya Stendi Mtinko. Magoli ya timu ya Misuna Warriors yamefungwa na mchezaji Yasini Ibrahim ambaye amefunga magoli matatu na magoli mengine yamefungwa na wachezaji Abrahaman Ibrahim, Musa Hassani na Dula Ibrahim. Kocha wa timu zote mbili wakawa na haya ya kusema.
Vijana wangu wamejitahidi kwa mafunzo yale ambayo tulikuwa tunawafanyia, wamefanyia maelekezo niliyowapa wamefanyia vizuri, tumepata ushindi. Wamejituma kama tulivyoelekezana. Wenzetu wamekuja kama wapinzani ambao walikuwa wanataka pointi, lakini sisi timu yetu tumewazidi, tumepata matokeo mazuri, tunafurahi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game limeisha vizuri.
Tumegundua nini kwamba tumekosea wapi, kwa sababu bado tuna mechi nyingine mbele, tuna hakika tutafanya vizuri mechi inayokuja. Na pia kwa ajili tu mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kufika, na ndio maana mpira wa leo umekuwa ni tofauti sana, lakini tunaamini kwamba mechi ijayo tunaweza tukafanya vizuri na tukawa katika nafasi nzuri.
Michuano ya ligi daraja la tatu mkoa wa Singida inashirikisha jumla ya timu 16 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida. Ni kidunda dunda dimbani ni mwanamichezo Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Naam, taarifa hiyo kutoka Singida kwake Emmanuel Amasi ndo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Na nikwambie tu kwamba taarifa zote hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Azam TV na Facebook ni Azam TV, na kwa upande wa YouTube pia ni Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.